Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV bwana, niko na ndugu yangu wa damu kabisa, Binti Kigoma, na kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na vitu ambavyo vimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbuke bwana, jana tumeona kitu kikubwa sana ambacho kime make headline na watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kitu hiki, ni kuhusiana na picha ya Paula akionekana yuko kwenye vazi la harusi. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wana comment, vipi Paula kaolewa, inakuwaje? Vipi imekuwaje, inakuwaje kabadilisha dini ikiwa mama yake ni mtu wa kanisani kila siku na nini na nini, inakuwaje hichi kitu kimetokea? Niko na ndugu yangu Binti Kigoma, tutaichambua kwa ufupi kuhusiana na ile picha, lakini pia tutachambua mawazo ya fans, lakini pia tutazungumzia issue zima ya kaka yetu bwana, msemaji wa familia. Yeye msemaji wa familia kaipitisha ile swala na kusema kwamba yeye hajali au hasubiri wasanii ambao pesa zao mpaka wawekeze, wanataka matajiri, na mwisho wa siku Paula kaolewa na tajiri. Ni nani huyo? Ni Juma Lokole. Tuko na ndugu yetu hapa, ndugu yetu wa damu kabisa, Binti Kigoma. Binti Kigoma, mambo vipi?
Poa.
Kitambo ndugu yangu.
Sio kitambo hii TV kama ya kwangu. Hata tukiwauliza watazamaji watasema kitambo. Mimi hapa upiti mwezi sijaja.
Mimi sijakuona muda.
Mnajua mimi na we wakati mara mwisho tumefanya interview hapo kule studio pale na wewe hapo.
Ndio, lakini ilikuwa mwezi ulioisha, mwezi wa kwanza, mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Sasa mpaka sasa hivi tuna miezi mingapi?
Tuko mwaka mwingine.
Ndio maana nakwambia kitambo. Yaani ukishapindua mwaka tu, hata kama ilikuwa jana tunaambia za mwaka jana.
Haya za mwaka jana jamani, niko hapa shangazi yenu aka Binti Kigoma. Hebu sema, leta mambo tuende. Niko full package.
Sawa bwana.
Niko full.
Binti Kigoma bwana, kilichonileta kikubwa ni pongezi kwa Paula. Tumpe pongezi ndugu yetu. Binti ameolewa.
Kweli tumpongeze tu, tumpongeze. Haina jinsi, tumpongeze. Japo kuna mtu nimeona naongea kwamba hataweza kudumu kwenye ndoa. Akidumu kwenye ndoa yule anampa sijui mwezi sijui miezi miwili. Ni Mwijaku. Mwijaku kasema kwamba Paula akidumu kwenye hiyo ndoa, mimi niiteni nguruwe, nimekaa pale aitwe nguruwe. Na kweli anaweza kaitwa nguruwe kwa sababu yule mtoto Paula kwanza ukimwangalia hana mambo mengi. Ni mtoto ambaye ana ile haya. Mtoto wa kike ana haya. Yaani Paula hata ukimwangalia usoni ana ile soni, yani ana ile aibu. Sawa? Ni mwanamke ambaye anaweza kukaa kwenye mahusiano na akatulia. Halafu Paula sio kokwa kwamba wamesham bado. Rayvanny ndo mwanaume wa kwanza katoa usichana wake na kadumu naye, lakini mambo yakaja, yule Faima naye ana mganga wake mkali dada. Faima na mganga mkali akasema, mama Rayvanny, tumetoka huko Mbwinde, tulikuwa weusi, sasa hivi tumekuwa weupe. Paula mchukue hivi hivi. Akaenda kwa mganga wao huko Tanga. Basi Rayvanny mapenzi akarudisha kwa Faivani. Paula akawa mnyonge, akawa mnyonge, lakini mwisho wa siku amepata mwanaume. Na huyo sio mwanaume tu, mwanaume na nusu. Mpaka Kajala kakubali mwanae aolewe akiwa mdogo vile, kinda, akiwa kifaranga vile. Ujue
Zimepita.
zipo noti dada, wanakwambia siku ya harusi mume wako amekuja, ile gari linafunguka juu, fu juu.
Bwana.
Si ndio nakwambia mwanaume Mswahilina.
Ile milango. Subiri kwanza.
Kuna mbea hapa, we unamjua Mswahilina? Anajua za ndani zote za
Naomba nikuulize kitu. Zile gari za milango kufunguliwa juu hivi ndio gari aliyokuja nayo bwana harusi?
Ndio alikuja nao bwana harusi, afu sio yani kama vile kashushwa kwenye ndege. Sawa, ni mweupe halafu ni Mwarabu. Sawa? Kwa hiyo kuna hela. Kuna hela. Yaani Kajala singeruhusu tu mtoto wake bado mdogo mbichi aende tu kuolewa na mtu mburula mburula tu muokota makopo, sijui wa kuuza dawa za sumu mende kunguni, sijui wa kuuza dawa za nguvu za kiume huko mitandaoni. Mwanaume na pesa zake. Mpaka akakubali mtoto abadili dini. Kubadili dini kipaji dada. Kibarua kubadili dini. Yaani mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kaja akanibadilisha dini.
Unahisi kwa nini Mwijaku alizungumza ile kauli ya kusema Paula hawezi kukaa kwenye ndoa?
Mwijaku sasa hivi naye ni ndugu yangu, sitaki kumsema vibaya, ila amechunda, ana siku aongelewi. Kwa hakutaka hili limpite. Akaona leo huwezi kumuongelea hivyo mtoto wa mtu wakati wewe una mtoto wa kike. Eti kwanza na unamtamkia mabaya mtoto, eti baada ya umuombee unamtamkia ati hata dumu. Huenda si dumu, lakini usiseme kwamba niki, yani maana yako umemtamkia kwamba hata dumu. Umemtabilia hata dumu. Kwa nini mtoto umtabilie baya?
Kwamba asidumu kwenye ndoa. Hapo Mwijaku kabuki.
Ni aibu kwa Mwijaku.
Yaani hiyo ni aibu kabisa kwa Mwijaku kama baba ambaye ana mtoto wa kike kumtamkia, na tena ni Muislamu. Muislamu anakuambia hivi, mtoto akipevuka, sawa, anatakiwa aolewe. Na yule Paula ana miaka 22. Waislamu wanasema kabisa kuolewa ni suna. Kwa angebaki anafanya zina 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 ingekuwaje? Mwijaku kakosea. Eti bado mtoto mdogo unampeleka kuzina wakati amefunga ndoa. Mtoto mdogo kitu gani? Ameshapevuka, anahitaji kwenda kuolewa.
Okay.
Mpaka mama yake kamruhusu akaolewe, ametaka pia asikae mtoto hajaolewa, akaja akafika uzeeni kona ya mwisho asiolewe, ataanza tena kumgeukia Kajala. Mtoto amekuwa kama mama, anabadilisha wanaume.
Lakini Kajala alishawahi kuolewa.
Alishawahi kuolewa lakini si alimshinda na yeye. Kwa hiyo anajua mtoto wangu hapa napoenda ni sahihi, sababu amekuwa ameona mengi.
Okay.
Mpaka kamruhusu aende, yeye sio mjinga.
Unahisi kwa nini mashabiki wametoa comment za kusema Paula bado mtoto, hakuwa na, yani hakutakiwa kuolewa kwa age aliyokuwa nayo? Unahisi ni kwa nini wao wametoa comment hiyo?
Yaani waliohisi hivyo sio mbaya, ila hutaki, yani waliohisi hivyo na mimi nilihisi hivyo hivyo. Sema tu mbaya ile kumtamkia kwamba mtoto hawezi kukaa kwenye ndoa. Kwamba hawezi. Kwa nini? Kuna watu waliolewa na miaka 14 na wamekaa. Lakini pia na mimi nilishtuka, mbona ghafla hivi? Yaani mtoto bado mdogo, sawa? Halafu mtoto wa star, baba yake star, mama yake star, ex wake Rayvanny star, lakini ameenda kuolewa. Ile simu sijaitoa mlio jamani, simu ya Kisukuma. Umesikia sasa dada? Akiwa mdogo watu ndo wameshtuka hivyo. Labda anajua ni mwanaume ambaye haeleweki eleweki, anaenda kumchezea, atapata maisha magumu, wakati mtoto alikuwa ameshatengenezewa duka la nguo, anaingiza pesa huko anaenda kuhangaika, lakini huko haendi kuhangaika, kuna pesa.
Pesa.
Unajua pesa za Kiarabu. Waarabu ukiamua kukusanya pesa, babu huko akamrisisha mtoto, mtoto akamrisisha. Kwa ndo hivyo, yule mtoto aliyemuoa ni Doni.
Okay. Unahisi ile ndoa ya Paula sio ndoa ya uji kwa sababu Ramadhani kwa Waislamu inakaribia ujue. Alafu wana mwezi kama miwili, mwezi huu Ramadhani inakuja. Unahisi hii ndoa ya dada Pau sio ya uji kweli?
Mimi ndoa ya uji sijui, ninachojua tu
Yaani ile unaolewa karibu na Ramadhani alafu ikiisha Ramadhani unaachwa kwa mujibu wa wao sasa na maneno yao.
hiyo imani ya watu bana, sijui mimi, sijui. Mimi najua mtu akiolewa ameolewa, lakini wakisema tu ninachosubiria waseme kwamba ilikuwa ni ngoma bana, hapo ndo nitawachamba sasa Paula na mama yake. Hawawezi kutuambia ni ngoma kwamba ile ilikuwa ni kiki. Mtoto tutasema tu mtoto kaolewa kaachika, hakuna kiki.
Okay.
Hata asije tena kutuambia eti ilikuwa kiki jamani, hapana.
Au ilikuwa tangazo?
Tutasema mtoto kashakuwa msimbe.
Msimbe maana yake
Msimbe ni mwanamke aliyeolewa akaachika.
ni Kigoma sasa hivi.
Kigoma tunawaita wasimbe, wanawake walioolewa wakaachika afu wakakaa nyumbani kwao. Nisubiria kaka, nakupigia sijui nakupigia nipo kwenye kipindi. Sawa.
Sasa iweke silent ili isiye karibu mambo hapa.
Oh, kwa unataka kusema simu yangu inakusumbua?
Hapana, yani inaharibu haribu kidogo mudi ya kuzungumza, eh?
Oh, na ashanikata huyu naye bana. Twende.
Kwa hiyo kule Kigoma tunamuita mtu aliyeolewa na kaachwa ni Msimbe. Sasa unajua kuna baadhi ya watu Kwisa alizungumzia hili swala akasema labda ni tangazo tu hilo limefanywa, ni tangazo la TV fulani kutokana na vitu anavyovifanya kwenye masuala ya sherehe. Kwa hiyo
Sasa kama ni tangazo, mama yake atakuwa amemchafua mtoto wake. Unajua ni rahisi kusambaza kitu cha kwanza, lakini ni ngumu sana kukisafisha kile kitu. Yaani hizi picha zimeenda mbali sana, zimeenda viral kuliko atakayoiposta akasema jamani Paula alikuwa hajaolewa, alikuwa anafanya tangazo. Atakuwa amemchafua mwanae, tutajua tu kaachika, mama yake anajifanya kwamba eti ilikuwa tangazo. Kama kweli ni tangazo, mama Paula amemchafua mwanae. Lakini kama ameolewa, Mwenyezi Mungu amlinde, amwepushe na mabara yote ya kwenye ndoa. Unajua ndoa sio rahisi. Ndoa ni ngumu kuliko vile unavyofikiria. Paula amezoea kuchati. Paula anatongozwa na wanaume kila aina. Kwanza ni mzuri, halafu bado mtoto mdogo, halafu ni star, ni mtoto wa star, baba yake star, ex wake star. Kila mtu anataka kujiweka karibu na Paula. Anatamani kila mtu kumtongoza Paula. Kwa Paula anatongozwa kuliko biashara zake zinavyouzwa.
okay.
Ile namba iko pale, wengi wanamtafuta, wanatongoza, sio kununua bidhaa. Kwa bado wataenda kumtafuta Paula. Hawakati tamaa wanaume, hata kama ukiolewa. Unamwambia mwanaume nimeolewa, Na bado anakuambia fresh, na mimi naomba nijiweke tu tupambane, utaona mwenye nguvu zaidi, mwenye mahaba zaidi utanichukua. Asipojilinda na ile chati chati. Mwanaume hapendagi mwanamke wake achati na mtu mwingine, hasa wao wanawake star. Wanawake star mara nyingi wanaachika, sio kwamba hawana mapenzi kwa wanaume, kwamba hawazipendi ndoa. Wanaume star, wanawake mastar wana changamoto. Si unaona mimi? Mimi sio star. Ila jina la kuombea maji hapa kunifanyia interview ninalo. Lakini unakuta watu wananitongoza, wananichumbia. Nasema nina nyota jamani. Unaweza ukasema una nyota kali, kumbe ni kale ka jina ulikokuwa nako. Wanakuta
Kwa kuwa wamekufuata kwa jina.
kama una akili vizuri unaweza ukaharibu mahusiano yako. Ukamwona mbona huyu hanifai huyu. Unaangalia huyu handsome boy aliyekutongoza, mbona zaidi ya mwanaume wangu. Hapa na hela, mwingine unakuta yuko Marekani. Dada mimi ndege na kulipia, unakuja tunafungia harusi kwenye pipa. Kumbe ni wako kajina kako tu. Anataka yani wanaume wengine wanajua akitembea na mwanamke mwenye kajina atamgawia kanyota kidogo na ataonekana.
Okay.
Umeona? Sasa kina Paula wanateseka sana. Asipojilinda kajidhibiti kuchati na utu tunatokuja kuja, unajua wewe mzuri dada, sijui lips zako, sijui macho yako. We wanajua kusifia hao.
Kaisha asipojilinda.
Kaisha ajilinde na hizi chati chati.
Okay.
Tena ningemshauri abadilishe, atabadilisha akaunti ya Instagram ipo. Kule DM zinajaa. Tena akiona maolewa ndo wanajishebedua sasa. Hadi maex wataanza kumtafuta.
Sawa.